Apostle amehubiri, lakini ni sisi ndio tuta activate faith yetu. Faith yetu ndio ita move mountains. Faith yetu ndio itatibu kama uko na mashida yoyote. You have to hold on to God's promises. That is what personally I do for myself. That the Bible says that by his stripes we are healed, so disease is not my portion. That God says that the fruit of my womb is blessed, so my children are blessed in the mighty name of Jesus Christ. And that is what I want you to go with. Hang on the promises of God. He is not a man that he should lie. And if his word goes out, it shall not come back void. So you have to hold on to that promise. And I tell God that my husband, when he leaves, he is blessed. When he's going out, he is blessed when he's coming in. That we shall move from level to level, and we shall be given more than what we can ever ask for or imagine, because that is our portion in the mighty name of Jesus Christ. And that is your portion too. The God of Abraham, Isaac, and Jacob is all our God. But he only moves if you activate his hand to move. So it is upon you. Kazi kwenu, hiyo faith wewe ndio muactivate. Tunawashukuru sana. I am so, so blessed. Thank you so much for the very warm welcome. May you be blessed. May your children and your families be blessed. Apostle also, you and your family and this church. I can feel the Holy Ghost in this place, and I thank you so much. May you be blessed and favored.
Amen. Pigia dada makofi. Na mwambie karibu tena, karibu tena.
Asanteni sana. Wacha waketi kidogo. Sasa mnaona kwa nini nikiwa kwa shida Mungu ananitoa tu. I have a very prayerful woman, and may God bless you, my love. Asanteni sana. Apostle Manyoro, I'm so inspired. Every time I watch you on social media, YouTube, Facebook, I feel so inspired.
Amen. Piga Yesu makofi.
Asante sana Bwana Apostle. Now, wanasema JTM kama ni noma, kama ni mbaya, kama ni tibim na kama ni tialala. I feel tibimized and tialalized by the word of God from the apostle. And I'm so happy to see you in church. The Bible says, "Seek ye unto the kingdom of God first, and every other thing shall be added unto you." So, Bwana Apostle, I'm so happy. Joseph had violent faith. Joseph dreamt that he was going to be a great man in the future. Then his own brothers decided to put him in a hole, then sold him as a slave. Joseph did not give up. He was not bitter, but he knew all that would make him better. After that, Joseph was taken to prison. After that, Joseph became a prime minister. Holy Ghost. So at times, apostle and members of the church, you need enemies to make you prosper. Joseph had enemies who were his own brothers. But without those enemies, without him being sold as a slave, he would not become a prime minister. Without Judas Iscariot in the Bible, we would not have salvation today. Therefore, even Judas Iscariot did a very good and important role to make us have salvation today. Members of the church and members of this country, I would request you always to persevere in every storm that comes before you. Not all are meant to destroy you. Some are meant to sweep you away. And in every test, there is a testimony. In every mess, there is a message. Holy Ghost, kama ni noma, kama ni mbaya, na kama ni tibim, na kama ni tialala, mimi nataka niwashukuru watu wangu, asanteni sana. Mungu awabariki. I'm not a visitor in this church.
By the way, hiyo ndio first time yangu kuona wife ya Babu Owino na watoi wake manze. Nakuambia wewe wewe wewe.
Inasemaga hata Babu Owino ni bachelor. Hey, lakini manze kumbe ako na familia big hivyo. But anyway, saizi rumors zinasema Babu Owino kitu yenye anafaa kufanya ni ati anafaa kutake care sana vitu zenye anakula, hmm? Asikule vitu za huku barabara, asikule vitu za kitu yote japikwa na bibi yake asikule, kwa sababu Babu Owino saizi ni wanted, anakaa ni threat kwa watu wengi na ni adui wa watu wengi. So Babu Owino manzi, saizi nimeona marumours pale TikTok, nimeona marumours Facebook, watu wakiambia Babu Owino atake care sana, kwa sababu ako na enemies wengi sana, kwa sababu saizi Babu Owino anakaa ako na a lot of followers, ako na watu wengi sana wanamfollow, vitu zenye anafanya man zinakuwa threats, so wase wengi hawafurahii na progress ya Babu Owino. So nimecheki hapo kwenye online watu wanasema Babu Owino kitu yenye anafaa kufanya saa hii kitu juu nimeona ako na wife hapo na watoto wa supu, afai kukuranisha vitu ku barabara ama any kind of drink, kwa sababu we anaweza food poisoniwa, anaweza hata sijui kama mumewatch nini huko kwa TikTok ama Facebook mpaka kwa YouTube, kuna some prophets wamekuja waka prophesy wakaambia Babu Owino anafaa take care sana, kwa sababu saizi si kila mtu anamtakia mema. Saizi kuna watu wanamsikilia wivu juu ya vile yani ako na msimamo wewe, huyu jamaa ako na cloud kubwa sana yenye namfollow. So watu wengi wameprophesy hiyo wakamwambia anafaa take care, na juu nimeona kwa hiyo video akiwa kwa church akiintroduce wife yake, akiintroduce watoi wake. So hivyo ndivyo iko, anafaa tu penye yako a maintain, atulie na kukula vitu ovyo ovyo awache. Afadhali ajibebeage chakula kutoka kwa nyumba, afadhali ajibebeage chakula kutoka kwa hao, chakula yenye imepikwa na wife yake, hmm? No, hizo za huku kwa barabara sasa anafaa awache kabisa, anafaa awache kabisa, kwa sababu we huku ni kunonzolo, huku nje ako na mahasidi, maadui ni wengi. Unajua inasemekanaga wakati unaonekana unakuwa a threat ama unakuja kukua kitu noma, lazima ukuwe na watu wanakuja kukupinga. So Babu Owino, you need to take care, kwa sababu we sahii si kuzuri, sahii si kuzuri. So anyway guys, nimefurahia sana kuwatch hiyo familia ya Babu Owino. Wewe sijui kama umefurahia kuona wife yake, watoi wake, but this guy manze, na siwadanganyi, this guy manze ni mnoma kivyake, ni mdeadly, ni mnoma tu. So Babu Owino, hivyo vile nimekuambia manze, you need to take care of yourself, you need to unafaa ujimaintain, ujilinde, kwa sababu saizi uko na a lot na big follow up hivyo. Hey, si kila mtu anakutakia mema buda. So kitu yenye unafaa kufanya manze, usikule vitu za barabara nini nini. We kitu yenye unafaa kukula tu ni kitu imepikwa na wife wa yours. Hiyo ndio tu unafaa kufanya. Eh, so I hope hii message imefikia Babu na itamfikia mahali popote aliko manzi, kwa sababu we si kuzuri, si kuzuri, si kuzuri hata kidogo manzi. Big up.